Napenda kutoa taarifa kwamba pamoja na kuwapongeza kwa uteuzi wenu, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inakukabidhi mgombea wa kiti cha rais gari moja jipya aina ya Land Cruiser GXVXR kwa ajili ya kampeni.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Taarifa nimekuletea kuhusiana na ACT Wazalendo Luhaga Mpina ambaye ni mtu anaenda kugombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Wamefika katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Wameongea na viongozi, lakini pia viongozi wa INEC wamewakabidhi gari aina ya Land Cruiser kwa ajili ya kufanyia kampeni. Sintofahamu imeibuka pale ofisini ni baada ya hawa ACT Wazalendo kukataa gari hiyo ambao wamepewa na INEC. INEC wametoa ufafanuzi kwamba gari hii ni kwa ajili ya kuwasaidia katika kampeni. Wamepewa na dereva ambaye ataendesha hiyo gari. Wameeleza hii ni kwa sababu ya kuwafanya wagombea wote wa urais kupitia vyama vyote hapa nchini wawe uniform, maanake kila mtu awe na gari ili wengine wasiende kwa magari ambayo ya thamani ya chini wakadharaulika. Wamelifanya hilo ili kuwafanya wote wanaogombea urais wawe na gari aina moja, zote ziwe za gharama ile ile, ziwe za thamani, ili mmoja asionekane kudharauliwa. Lakini ACT Wazalendo wao wamekataa, na wamekataa pia kwa kutoa maelezo. Wamefafanua kuwa kwa upande wa magari tunao ya kutosha, kwa hiyo hatuna uhaba wa magari na hatuna uhitaji wa gari nyingine ya kupewa kwa ajili ya kampeni. Hadhi mnayoizungumzia kwa upande wa maraisi, wa watu ambao wanagombea urais kupitia vyama mbalimbali, kwamba wawe na gari za kufanana, ziwe uniform za gharama ile ile, wakasema wana magari yenye thamani hiyo hiyo, kwa hiyo hawatahitaji kuwa na gari nyingine ya kupewa kwa sababu wamedai wako na magari ya kwao. Lakini pia waliendelea kusema hilo gari linaweza likafanya shughuli zingine. Kuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji msaada kwa wananchi, kwa hiyo hilo gari linaweza likaenda likafanya shughuli zingine kuliko kutupatia sisi ambao bado tuna magari mengine ambayo pia yanaweza akafanya hiyo kazi inayofanana na hilo gari ambapo tungepewa lingefanya. Kwa hiyo wameongea katika ofisi za tume na wameonyesha kukataa hilo gari. Kwa hiyo ofisi wametoa ufafanuzi kwamba hamna shida, kama gari imelikataa basi hamna shida, ili gari itafanya kazi nyingine. Hizo ni taarifa ambazo nimekuletea, nitakuachia hii video uweze kuisikiliza kipi ambacho kilijiri huko INEC. Lakini pia naomba nikukumbushe tu kwamba baada ya Luhaga Mpina kushinda kesi yake ya ambayo ilikuwa ni kesi ya Luhaga Mpina na INEC, Luhaga Mpina baada ya kushinda kesi hii alipewa nafasi ya kuendelea na mchakato wa kurudisha fomu ili aweze kugombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Taarifa hizi tulizozipata, bado kuna msukumo mkubwa ambao unaendelea kwenye chama. Zitto Kabwe ni mgombea ubunge kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo huko mkoani Kigoma. Alikuwa anazungumza na wananchi wa Kigoma. Alitoa hotuba kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye anaweza akasaidia kuiongoza hii nchi. Kwa hiyo ana nafasi nzuri na kuwataka wananchi wote wa mkoa wa Kigoma wamunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wampigie kura. Tumeona clip hiyo, lakini pia tumejaribu kufuatilia comment mbalimbali za wadau kwamba ni kipi ambacho wamezungumza baada ya Zitto Kabwe kuonekana anamshadadia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwenye chama kingine cha siasa, yani CCM, badala ya kumshadadia mwingine kutoka kwenye chama chake ambacho ni ACT Wazalendo Luhaga Mpina. Watu wamesema mara nyingi Zitto Kabwe ni mtu ambaye Hakubali wala ha-appreciate kabisa marais wanaogombea kupitia chama chake. Kwa hiyo hata kampeni za nyuma hamna kilichoonyesha kwamba Zitto Kabwe amewaunga mkono wale wagombea urais kupitia chama chake. Yeye anakuwa yupo kinyume. Kwa hiyo pia walisema huyu ni mtu ambaye yuko after maslahi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavipata anapokuwa anafanya kitu kama hicho. Naomba nikusikilize na wewe mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media, Tupatane TV, Masara TV pamoja na Naga Media. Uweze kutuambia we ni kipi ambacho unaona kutokana na haya ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, huenda kwenye ACT Wazalendo au kwenye INEC na vyama vingine ambavyo tunajua vinashiriki uchaguzi. Mfano kuna CCK, chama kinashiriki, hicho ni chama cha kijamii.
Napenda kutoa taarifa kwamba pamoja na kuwapongeza kwa uteuzi wenu, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inakukabidhi mgombea wa kiti cha rais gari moja jipya aina ya Land Cruiser GXVXR kwa ajili ya kampeni. Hivyo namwelekeza mkurugenzi wa uchaguzi wakati anawasindikiza atakukabidhi gari hilo pamoja na dereva atakayekuhudumia muda wote wa kampeni. Asante, tunawatakia kampeni zenye mafanikio. Karibuni tena Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Hiari kwa hiari, sio lazima.
Sawa, ni mapenzi yako. Lengo la kutoa gari hilo ilikuwa ni kusaidia katika kufanya kampeni na ili kuweka a level playing field kwa wagombea wote, walau kujitahidi kuweka a level playing field kwa wagombea wote. Lakini kama ninyi hamtalihitaji hilo, basi asanteni, tutalitumia kwa shughuli nyingine. Asanteni. Karibuni tena Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Na tumekubaliana idadi ya watu na wale ambao tumekubaliana basi wale wengine sawa. Kuna haja ya kusoma majina au idadi imetulia ni vile vile vile?
Tuingie hapo ndani alafu tuingie hapo ndani.
Kuingia hapa
Hapa tupata sasa hapa.
Nafikiri tumekubaliana idadi ya watu na wale ambao tumekubaliana basi wale wengine sawa sawa. Kuna haja ya kusoma majina au idadi imetulia?
Picha wetu huyu hapa. Basi hao waliotajwa naomba tuongozane.